Sasa hizi mami, naona leo ni leo kweli umejiongeza. Tena ubunifu wa hali ya juu.
Mgeni wako akaja.
Mgeni? Mbona sikutarajia mgeni yote? Tena siko na appointment ya mgeni yote.
Akaja kuletea mzigo wako hapo.
Da, mzigo tena?
Hivi Majanga, nimeanza kuishi na we leo?
Hapana, muda mrefu sana.
Mbona unanifanyia hivyo? Nakuuliza, mbona unanifanyia hivi? Ule msichana kampa mimba akaja hapa leo, na kwa taarifa yako simtaki hapa kwangu, ujue kwa kumpeleka.
Hizi vitu da si za kupanic. Kunielewa na tuziweke sawa. Tuzungumze ili tuziweke sawa. Tena nikwambie ukweli, yule alikuwa mfanyakazi mwenzangu. Tena sikutarajia kumpa mimba, sikusudia kabisa kumpa mimba. Na hisi aliniwekea dawa kwenye chakula au chai. Huo ndio ukweli, uongo uzame. Huo ndio ukweli, uongo uzame. Unajua pale kazini tunakuanga na birthday party ya wanafunzi na wafanyakazi.
Bahati mbaya ile siku sikujanja. Nikapata
Mimi nashindwa tukakupata kitandani ukitapika. Kwani
kutapika. Siniacha kwenye sherehe tukasherehekea. Sasa hivi hata ni asubuhi, sielewi.
Sijui shida ilikuwa wapi.
Wengine wakaenda wapi?
Wametoka?
Washaenda wote.
Washaenda.
Yaani mimi nimeshangaa sana vile nimejipata nikiwa huku kwako. Imetokeaje?
Ni hadi sijui.
Jamani, mimi sielewi. Jana nimeona nimekukumbuka nikisikia kizunguzungu hivyo. Hii kutoka hapo kuliendaje?
Nilikuwa tunashangaa kwani umefanyaje?
Zawadi za kwangu mimi nilikupa. Kutoka hapo kajisikia kizunguzungu nikaanguka. Sijui chakula ikakuaje.
Chakula ilikuwa sawa, si wenzako wamekula?
Sielewi. Sawa, acha basi niende zangu hata mimi. Muda sio mrefu akaniambia, Majanga, nina mimba yako. Singekataa, maana hujui kama atakuwa Obama hata wale Marekani au akuwa waziri wa madini, angalau aweze kukomboa hii mtaa wetu washinda na janga la njaa.
Unawazimu nini? Nahisi umenielewa. Simtaki hapa kwangu.
Hiyo ilikuwa bahati mbaya.
Hivi mi si mwanamke?
Aha, sio maanake.
Nahisi umenielewa. Simtaki hapa kwangu.
Haya, wacha niende zangu kwa nyumba nikapumzike.
Na umwambie mwanao aje ni mtume na umpe hela ya mafuta.
Mimi sina hela.
Hivi leo nitaichemsha mboga, mtaila bila supu.
Sawa, kwani lazima sasa utangazie kila mtu? Kipata ama tukose? Si hiyo ni siri yetu mama. Eh? Sasa lazima utangaze tukula matembele mbichi, huwezi kutangaza, lazima utangaze. Ah, wanipa mzigo.
Vipi mtoto kalala?
Katulia tu.
Tulie. Mtoto. Alafu Maimuna, nikuulize, vipi, kwani mumeo kaenda wapi?
Mie hapa sikiliza.
Hmm.
Miaka sio mingi nikamfumania mume wangu kwenye kitanda chetu cha ndoa akiwa na mchepuko wake.
Du, mie hapa nimpate hata boyfriend wangu.
Hmm.
Kwanza na wachoma na maji moto tena. Namkata makalio yake huyo mchepuko wake, naye boyfriend namtoboa hayo macho yake mekundu kama ya mvuta bangi, wote watajibu siku hiyo.
Mumeo kakudhalilisha sana. Vipi, haukufanya jambo lolote? Kwani we mwanamke mvumilivu kiasi gani?
Jameni, sikuwaambia au masemango ndiposa mwage mtama kwenye kuku wengi. Hata simngenipa hata pole, jamani, hata wacha upole.
Jamani, huyu mwanamke ana kasoro. Tangu kazaliwa kwake ni vyema achunguze kama ana kichaa.
Hivi ningefanyaje?
Mwanamke jasiri na anayejitambua anapiga nduru kaa yote. Genge la watu wakija waamrishe kutoa nguo zote. Kichapo cha umbwa koko, matiti ya mwanamke nje, aise.
Salima nawe, mie naona kaachia Mola tu, bora utie bidii kazini, mwanao akuwe hajaekelewa jiwe kichwani eti.
Mi hapa najikaza na biashara zangu,
Jikaze.
nione kama mtoto atasoma na akuwe mkubwa hata.
Vipi? Haya, sisi tumeona tupite hapa tukenda zetu eh?
Nimeshukuru sana.
Haya, kwa heri, siku nyingine.
Haya, kwa heri. Sawa.
Haya.
Niambie.
Hivi Majanga, naomba nikuulize kitu. Unipi hela ya matumizi, una shughuli naishi vipi?
Hivi Salima, unaona nafanya makusudi? Ina hela shida kusaidia. Kwa akili yako, mbona kataa kukupa hela ya matumizi? Ukiona hivyo vyuma vimekaza. Hata kama Uhuru Kenyatta alituambia vijana fanyeni kazi, najaribu sana, ila vyuma havilainiki.
Jikaze baba, na kwa taarifa yako, kesho nipe hela ya matumizi. Kesho nafaa nifike kwenye kliniki huko, twende wote.
Nitakutumia kwenye M-Pesa.
Utanitumiaje kwenye M-Pesa wakati nimeondoka huko? Kote ni hatima unitumie, muone muongo, nitumie sasa hivi kabla niondoke.
Simu yenyewe sina hapa.
Lini kaona mkulima aende shambani bila jembe?
Kwani nilijua unakuja kwa ishu ya hela?
Jikaze baba, nikifika huo umetuma hiyo hela nikatoe kwenye wakala.
Sawa, nenda. Hata najua kujua. Sura mbaya, roho chafu kama shetani, Tamaa kama fisi. Na ukimwona kalio makalio yake hapa, kidosha makalio yake hapa chini hapa. Da, muone huyu. Da.
Aoje OBS yo. Awata OBS beba. Aoje go. Aoje go bus station.
Nimekufuata tu kwa macho, nikasema leo lazima nipite kwako. Singetaka kumsaliti shoga yangu na rafiki yake Kipupwe, lakini nimejipata kwenye njia panda. Kipupwe lazima ailee hii mimba akidhani ni ya kwake.
Habari utokako?
Mzuri,
Niambie.
mimi niko tu. Miaka muda mrefu nimekuona huku mtaa, umenipendeza kweli.
Lakini si unajua mimi niko na mpenzi.
Mpenzi?
Ndio, mimi niko na mpenzi.
Mpenzi gani tena?
Mimi niko na mpenzi anaitwa Chopole.
Chaupole?
Yeah.
Chaupole hajui mapenzi.
Ah, ni mpenzi wangu, hata kama hajui mapenzi, huyo ndio mpenzi wangu.
Hapana, Chaupole hajui mapenzi.
Chopole ana yeye ni mpenzi wangu huyo. Na tena hiyo yote tu ni kumsaliti.
Hatutamsaliti, mimi nishakupenda.
Sasa si hiyo tu ni kumsaliti tu, ninajua tu hiyo tu ni kumsaliti.
Chaupole nimekuambia hajui mapenzi.
Okay, sawa.
Cha pole. Cha upole.
Yo.
Vipi? Huyu mtoto mbona amekaa hapa muda mrefu sana hujamfanyia photocopy?
Samahani bosi. Nilikuwa namsaidia mwanafunzi kule.
Sasa kwani huwezi ukajua kumwataka kazi?
Samahani bosi.
Naomba umfanyie tena haraka tena, unaona kuna hasara ya shule.
Sawa bosi.
Nafaa chelewe.
Sawa bosi.
Haya, harakisha. Na mbona hujamtia hela?
Alikuwa ameshalipa bosi.
Haya basi harakisha. Wanafunzi wanafaa kuwa busy busy na kazi zao.
Sawa bosi.
Haya.
Please, I want to my domain, so I can figure out how I can host my domain.
What?
Write my website so I need some expectation.
Okay. So
Wapi?
that way.
Uh-huh.
Yeah.
Oh, to booking.
Yeah.
Sawa. Oh, ah. Asante. Hapa.
Hapo. Then you click there.
Oh, sawa.
Yeah. Sema customer.
Nilikuwa nataka mambo ya Teams account.
Teams account. Huwa tunafungua.
Unafanya aje idara?
Huwa tunafungua Teams account.
Na nini kingine mnafanya?
Kuna college, tuna offer training.
Huwa mnalipisha aje?
Kuna certificate, kuna diploma, kuna advanced, zote ziko hapa.
So zote zinalipa kwa wakati moja ama unaweza kulipa at interval?
Unaweza kulipa na installment.
Kwa hiyo installment ya kwanza inakuwa aje?
Installment ya kwanza unalipa nusu, alafu hiyo ingine unalipa tu.
Kwa viwango viwango. Sawa sawa. So
Kama uko interested unatupigia hapa.
hii ndio namba zenu.
Hizi ndo namba zetu.
Hapa nayo mahali pa kuinteract hapa. Kuna kitabu hapa
Kama nataka kukopi hii je, hizi zikuje hapa, utafanya aje?
ambao huwa tunajaza information unapokuja hapa.
Yaani ikuje wapi?
Hii laini nataka kuikopi hapa.
Hapa jaza majina zako.
Una highlight, then unaenda kwa control.
Niko. Haya, majina zake hapo najaza. Alafu ndo tunaweza kupiga simu nao, tunaweza kuwasiliana.
Then highlight.
Sasa jaza majina zako hapo.
Mahali
Jaza majina yako hapo. Tarehe ya leo. Hapa ni nambari ya simu na kosa ambayo unataka kusoma. Umesema unataka kuanzia gani? Ya kwanza ama ya pili?
Nataka ya pili.
Haya basi andika diploma hapo. Tunashukuru sana. Alafu chukua hii.
Haya, sawa.
Ulete wanafunzi tunakuomba. Na tena pia wewe unavyoona pale wanarembesha sana eh.
Ya, naona.
Tungependa sana kuja pia usome.
Sawa sawa, nitakuja.
Sawa?
Sawa.
Nashukuru sana.
Haya, poa.
Asante. Cha upole wale umewapea kazi.
Wote wana kazi.
Na mbona naona ule mmoja ambao kama anauliza mwenzake. Ama leo wana discussion gani pale?
Kila mtu ana kazi yake boss.
Haya basi changamka. Changamka, changamka eh.
So teacher, I got one question. For hosting my website, how can I do? Because I try.
No problem, no problem. We offer those courses there. We have the web design, we have the web hosting, we have the web hosting, we have the mail registration, and about submission of the Google.
Yeah. Like for hosting. Oh.
Yeah, all of them we're gonna do for you without no problem. So shida yote. Yeah, we do with a very cheaper price.
Oh. Like for 1 year, like how much?
Yeah, for 1 year, just like 1,500.
Like how much? 1,500.
Yeah, very cheap.
For one GB or for GB.
15 GB. Yeah, that's spectacular good.
So my name will be like www.myname.com.
Yeah. You type www. Your name that you want. For example, Sachem College or sachemkenya.com, as you can see there.
Yeah.
Then we kunao.com.
Yeah.
That is the name of the domain. About hosting, we create all your files. When your files are ready, we just host you for you for 1 year. Yes. And for the training, don't have a problem with us. We are very qualified for that.
Sawa.
Yeah. Your question is answered?
Yeah.
Thank you.
Shilingi ngapi? Inakuwa 100.
Sahi tunaanzia na mzigo, sawa? Thank you kwa sababu nikwambia uchome vitu hapa. Dakika moja.
Haya, sawa, asante. Haya,
Naomba uelekee mzigo hapo. I hope umepewa mzigo vizuri.
Na kila kitu iko sawa.
Kila kitu kiko set. Hamna kitu hamna. Unajua mimi najua vijana wa mtaani sana, mnapenda kuibia wanabiashara, kuwatapeli sana. Kuamini kwa hiyo.
Cha. Cha. Si matango imeisha ama?
Darasa endelea. Kila mtu amemaliza kazi yake. Sawa? Haya. Sasa kuna vitu hapa nataka pale nje. Hii makaratasi ambao hapa tuhitaji hapa. Kwa hivyo sasa kuna ile makaratasi hapa nataka uende ukaichome. Na kama unaona kitu muhimu sana usithubutu kuchoma. Na ikagua kando kwanza eh. Uharakishe sana maana muda hautupi kisogo. Unatupa kisogo. Chapole. Njoo hapa mara moja muandikie risiti hapa. Unamwandikia risiti alafu akitoka darasa anajaza hapa majina zake. Sawa, moja kwa moja harakisha. Na wewe nenda kachome hizo vitu mara moja hapo nje. Naangalia nini hapo?
hamna bosi.
Pesa ngapi zote?
3,200 bila sasa kama utalipa ile uko nayo sasa.
Talipa yote.
Haya basi harakisha.
Nimefurahishwa sana na shule yenu.
Sawa na haya.
Mna masomo ya ajabu.
Haya.
Nashukuru, tuonane kesho kwa lesoni ya kesho.
Haya. Sawa sawa.
Haya, mwanafunzi, kwa heri.
Nashukuru.
Haya.
Haya, tuonane kesho.
Majaliwa. Kwaherini.
Vipi?
Simu yako kapigwa
Na nani sasa hivi?
saa 8.
Mke wangu. Sasa simu ya saa 8 ni ya nini hiyo?
Nani huyo anakupigia saa 8? Nani huyu umemsave Kamene? Ni nani? Niambie.
Leta niangalie.
Mbona unanidhalilisha hivyo?
Sasa mimi mwenyewe huyo kamera unapoongea kuhusu alikuwa mpenzi wangu wa zamani sana, hata nimemsahau muda mrefu sana. Nimemsahau. Sasa naweza piga kivipi?
Umemsahau na anapiga simu ajungo na bibi.
Jamani, simu ya kwangu hii, leta tena. Mimi mara ngapi nimekwambia una simu ya kwako, wacha na simu ya kwangu kabisa. Mara ngapi nimekwambia kuangalia mambo ya kupekua pekua, mara sijui unaangalia hapa ujumbe zangu, unaangalia call zangu, hiyo yote nakuhusu nini? Simu ya mmeo ujue unafaa uione kama kituo cha polisi. Ukitaka vizuri ndio tuweze kujenga familia. Ila sasa hivi saa ngapi? Saa 8. Saa 8 tungekuwa tunafaa mambo ya kulala, mimi mwenyewe nimechoka, tungekuwa tunaongea hata mambo ya muhimu sana.
Una wazimu nini wewe? Ni nini unanielezea? Mtu anakupigia simu saa 8, uje mwambie uko na mke?
Sasa wewe mbona unielewi? Unafaa kuwa na simu ya kwako.
Sikuelewi nini?
Simu ya kwangu kabisa usahau. Sitaki siku ingine, sitaki kujirudia. Na ushike hiyo kauli kabisa vizuri. Usike hiyo simu tena. Uelewe hivyo. Hii mwili yangu nimekupa wote mzima, lakini simu ya kwangu una ya kwako, ukae na ya kwako na mimi nikae ya kwangu. Sitaki ushike simu tena.
Kwa kweli sijui nichague nani hawa marafiki wangu mapacha. Tena wateja wangu siku nyingi. Chaupole katemwa baada ya kuvunjwa ubikira wake. Malkia naye simuelewi. Anamaanisha au utani da. Huu upeo mashariki ni pepo kama kipepeo. Tena mwenye mapenzi unakolea zaidi ya yote rahisi kaingia kwenye boksi ya kwangu. Makubwa haya.
Any with this or without?
Mimi I don't know.
We have a problem. We don't know where we have another Anthony.
Mm. Mm.
Go this Anthony. Can I pick this one?
Eh, tuko hiyo yenye imeandikwa kuwa kama jina huyo mtu. Yes.
Wambo.
Selina.
Huyu nikamwona hapa ndio yule.
Mwenikie, ona ni woyo. Eni.
Sawa. Ndakũhũra naku we oro rĩu.
Eh?
Agũthiĩ nakuo oro rĩu.
Aya da.
Habari.
Mzuri.
Umekuja tena?
Nimekuja. Hivi Kipupwe, niko na mimba yako. Umefahamu hayo?
Mimba tena?
Ndiyo.
Si wewe ndio umefanya hii yote. Uko na uhakika mimba ni yangu?
Ni yako.
Uko na uhakika kabisa?
Kabisa.
Sasa tutafanya aje?
Simuendelee. Endeleeni. Salima, Kipupwe, endeleeni. Mbona mnanyamaza nikiingia? Tena Salima, umepajuaje hapa?
Nilimfuata tu kwa macho akija kuingia huku nikapajua.
Nilimfuata kwa macho kamwona akiingia. Hiyo nini? Nini maana yake ya kumfuata?
Nilimpenda.
Hey, anafanya nini hapa kwako? Kwetu, samahani, sio kwako.
Hata sijui.
Hujui lakini yuko kwako.
Nilikuwa tu nimekaa hapa.
Itakuwaje hujui? Itakuwaje hujui?
Nilikuwa tu nimekaa hapa nikasikia mlango imebishwa. Kuangalia nikapata ni yeye.
Nilikuwa tu nimekaa hapa. Mnafikiri sijui mlikuwa mnazungumza nini? Kwa taarifa yenu, nimesikia kila kitu. Hujui kaingiaje hapa? Kwa taarifa yenu, hata usonye hata ukazisonya mara ngapi, nimeshasikia kila kitu. Yaani tena wewe,
What? Samia, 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 Samia.
nilifikiri wewe ni rafiki yangu, kumbe mnafiki mkubwa. Unashika nani?
Samia, achana naye.
Hebu nitokee hapo.
Samia, Samia, Samia.
Kipupwe, ni wewe.
Ndio, mimi.
Yaani sikufikiria haya. Nilidhani wewe ndio utaniuguza kidonda changu, kumbe ulikuwa tu unakuja kunichoma zaidi. Tena unanisaliti kwa rafiki yangu ambaye tumejuana muda mrefu. Lakini haina shida, halina tatizo. Nimekuachia Salima.
Yote yametendeka. Kwa hivyo tufanye nini?
Tutalea hii mimba. Sasa niendee begi.
Okay, sawa, endea.
Mchezo.
Sasa nifanye nini? Hii yote imetendeka. Sina budi ila tu nitachukua Salima nikae tu na yeye.
Sasa haya maisha yote kweli imesababishwa na wanawake jamani. Hii chumba cha kuku walikuwa wamejaa kuku tena wengi sana. Yaani sasa hivi hapa kuku karibu wanaisha hapa. Walikuwa wamejaa hapa kweli. Kweli ya maisha ni ina changamoto zake sana. Ha? Haina ubingwa katika hii maisha. Kuku wenyewe wanahesabika hapa moja moja na walikuwa wamejaa hapa. Ha? Ile wanawake wenyewe sasa hivi imekuwa ni changamoto sana. Kuku za kwako, za kuku za kukula.
Halo, mambo vipi? Niambie. Ah, sasa imekuwaje? Eh? Yaani wewe mama, wacha za kwako. Nenda kajiuze mlolongo au Koinange upate hela ya kama ukashindwa kulea mtoto wako. Eh? Kwani wangapi wajane hujiongeza na maisha ikawa sawa? Kwani wewe hauna macho? Tazame hatuendani hata kidogo mami.
Shikamoo bosi.
Shikamoo. Shikamoo ndo nani? Nimeshika size 8.
Haya basi, habari za leo.
Salama.
Haya, mimi bosi nimeona muda unaendelea kuyoyoma, nikaona bosi wangu labda ana kazi nyingi, mara uko huku, uko kule na wanafunzi, kuna zile kazi nyingine.
Wewe jaribu kuharakisha useme kile unataka. Nina kazi nyingi, unafahamu hivyo.
Ndiyo bosi,
Ndiyo, kama unafahamu hivyo basi mbona unaleta story nyingi hapa ya nini?
ndio nilikuwa nakuelezea,
Sema kilichokuleta hapa.
nimeona una kazi nyingi, kwa hiyo nikaona labda mambo mengine unaweza ukasahau. Haya, leo ni tarehe 7 ila bado sijaona mshahara. Ndio maanake nikaja kuulizia.
Hitaji nini? Mshahara?
Ndiyo,
Kazi imekuwa namna gani?
kazi tunapambana.
Mnapambana wakati hata malalamiko iko mingi kwa wanafunzi na wateja wangu.
Wateja hawana tatizo, hata wanafunzi pia.
Wamelalamika sana.
Sawa.
Pita hivi kuja mshahara wako hapa. Mdosi vipi? Uko fresh? Ah, sawa sawa sawa. Au sijali nitakutumia. Sasa hivi. Kuja hapa. Tena kwanza unaingia na viatu hapa.
Samahani bosi, nimesahau.
Ya wewe vipi? Viatu naingia hapa, mimi natoa viatu hapa. Unajua carpet shilingi ngapi hapa? Toa hizo viatu haraka haraka.
Samahani bosi.
Na uzurushe huko. Carpet yenyewe na hapa shilingi. Alafu sasa ndio hivyo nakuja hapa na kuingia naye.
Samahani.
Pesa gani unaongea kuhusu?
Mshahara wa mwezi uliopita.
Yaani wewe unaongea mambo ya mwezi uliopita, eh? Kazi yenyewe hata nikikwambia kuja mapema ukuje mapema. Eh? Ni uzembe uzembe kazini.
Hamna bosi.
Eh? Harakisha kama ni kazi, eh? Pesa nafaa nikupe kesho.
Samahani bosi, nionee huruma. Tafadhali nihurumie bosi.
Sasa mimi nitakuhurumia nini?
Nionee huruma.
Eh?
Sijalipa nyumba, sina hata chakula.
Nitakuhurumia nini?
Samahani, nionee huruma.
Hizo shida zinanihusu nini mimi?
Samahani, nionee huruma.
Kwani mimi sina shida zangu? Mimi sina shida zangu? Nina shida zangu nyingi.
Eh?
Nitafungiwa nyumba sasa, mimi nitalala wapi?
Wewe usinianze kuniletea mambo ya utani hapa.
Samahani, nihurumie,
Hata kidogo, eh? Sawa sawa? Eh? Sitaki utani hapa. Hata kidogo.
nionee huruma.
Haya basi ingia huko ukachukue pesa iko huko da. Vipi? Niambie sasa.
Ah, niwache,
Sasa wewe ni nini? Ulikuwa unahitaji pesa, ulikuwa unataka pesa.
niache, wacha kunishika.
Pesa ilikuwa za nini?
Umeniambia nijie pesa, niwache. Kwa mbona unataka kunibaka?
Pesa ilikuwa za nini? Pesa sasa ndio hizi. Eh? Lakini usifikirie hizi pesa unazipata hivi rahisi hivyo.
Niwache!
Wewe, vipi?
Oh, watu niwache! Oh, naniumiza.
Eh? Eh?
Oh, boss, kwa nini uko hivyo?
Eh?
Kwa nini uko na unyama hivyo?
Vipi? Tena punguza huu mdomo wako hapa. Eh? Kazi imekuleta hapa.
Samahani. Boss, niwache!
Eh?
Sitaki!
Hizi pesa zako ndio hizi hapa. Shika pesa. Hizo zinakutosha.
Hazitoshi. Imebaki 2,000.
Chukua na ushike adabu.
Lakini hivi, yaani lazima nibakwe ndo nipewe mshahara wangu? Haya maisha.
Vipi sasa najua yote kaenda wapi?
Kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako, kwani kuna matatizo gani?
Hivi nilivyo nikaa nyumbani pale peke yangu niweje?
Yaani wanawake wenzio wanakaa ni wanajua. Na wewe hapa ni kama mwana jua kutembea.
Nashindwa kukuelewa hata nimekuchelewesha.
Shida gani?
Mambo matatu nataka kukuuliza.
Chakula kiko tayari?
Chakula gani tena? Mume wangu amekula kila mishikaki na kabia kamoja tu na nimekula dogo.
Yaani 500, 1, 2, 3, 4, 5. Unaona kidogo. Hela gani unahitaji ya kutosha wewe?
2,000 au 3 ndio zinaweza tosha kumalizia.
Ndio mke wangu, mimi hela siwezi kupata. Kama mwenzangu jamii, mbona usiishi maisha ya kuiga wengine?
Mume wangu, wenzako wanatafuta tu hela kwa sekunde tu, na wewe ndo unashindwa kufikisha pesa yako mambo haya.
Mimi kaoa au kaolewa?
Karibu. Karibu. Karibu mjukuu wangu. Ni nini mbaya mwanangu? Ni nini mbaya? Eh? Umefanywa nini? Hmm? Ni nini? Ni nini umefanywa? Ni nini? Eh?
Mama,
Ehe. Nyamaza basi mwanangu, nyamaza. Ni nini mbaya? Eh? Umefanywa nini? Ni nini mbaya?
mama, mume wangu
Niambie. Amekufanyia nini? Haki ya Mungu. Nyamaza basi, nyamaza. Unajua mama, maisha ni kuvumilia hii ndoa. Hii ndoa ni kuvumilia. Nyamaza tu, nyamaza tu. Nyamaza, ndoa ni kuvumilia. Amekufanyia nini?
Mama, tulia nikueleze.
Sawa sawa. Haya niambie. Nyamaza basi, nyamaza usilie.
Mama, hii ndoa imenichosha.
Hey. Ni nini?
Nisirudi kwa huyo mwanaume tena.
Kwa nini? Unajua watu ni
Amenidhalilisha kwa muda mrefu.
Unajua sasa ni kuvumilia mwanangu. Amekufanyia nini?
Mama, nimefika mwisho. Siku si chache, mchepuko wake akaja na mimba. Ananiambia hiyo mimba ni ya mume wangu. Leo nikampata na mwingine. Nikijaribu kumuuliza akanipiga na akanifukuza.
Ai mwanangu, itabidi urudi tu huko kwenye ulitoka kwa sababu ndoa ni kuvumiliana.
Mama, siwezi.
Ndoa ni kuvumilia. Si ndio mwanangu? Ndoa ni kuvumiliana sasa. Hata sisi na baba yako tulikuwa tu hivyo tukafika kwa hiyo maisha yenye uko saa hii. Hata sisi tulivumiliana.
Mama, hata kama ni kuvumilia, nimefika mwisho. Nimefika mwisho, mimi sirudi, sirudi.
Itabidi urudi kwa sababu ndoa ni kuvumilia mwanangu. Kila mtu amevumilia. Usione ndoa nyumba za watu zimenyamaza. Kwa kila mtu amevumilia, anafanywa tu kama wewe lakini.
Maisha imekuwa ngumu. Kila wakati, kila siku ni kelele, sina amani.
Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Hiyo tutaiongea. Huyo bamkwe tutaongea na yeye. Sawa sawa? Nyamaza tu. Tutaongea na yeye. Acha babako arudi, acha babako arudi. Tutaongea hiyo maneno. Sawa sawa? Nyamaza basi mwanangu. Nyamaza. Maisha ni kuvumilia.
Lakini mama, mimi sirudi kwa huyo mwanaume.
Rudi tu mwanangu. Hata sisi tulikuwa hivyo, ni kuvumilia.
Hapana, mimi sirudi.
Sasa mwanangu mimi nikufanyie ni nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. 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 Ndio ni kuvumilia mwanangu. Si ati ukiona watu wamekaa kwa nyumba zao, kila mtu anafanya wangu hivyo, ni venye kila mtu anavumilia kwa nyumba yake. Nyamaza tu mwanangu. Kuna siku atabadilika.
Mtoto hamlipii ada ya shule.
Atamlipia tu mwanangu. Unajua saa nyingine wazee wanadanganya.
Nikimpigia simu ni matusi. Kwa nyumba kelele, mimi nitafanyaje? Nimechoka, mimi sirudi huko kwa huyo mwanaume.
Vumilia mwanangu, vumilia, vumilia tu, vumilia tu. Vumilia, atabadilika, atabadilika. Sawa sawa? Atabadilika. Usilie. Usilie, kila mtu alitoka huko. Sawa sawa? Usilie. Sawa sawa mwanangu.
Nimekusikia
Usilie mwanangu, urudi huko kwa nyumba yako. Kila nyumba inajengwa na mama. Kila mtu uende ujenge nyumba yako. Usione kila mtu amenyamaza ukaona kama kila mtu anajenga nyumba yake mwenyewe.
mama. Sasa mwenyewe kanifukuza, nitarudiaje hapo?
Nimekuambia hivi, sikia mwanangu, baba yako akikuja tutaongea hiyo maneno. Sawa sawa?
Ni sawa
Tutaongea hiyo maneno. Ngoja babako arudi. Sawa sawa? Sawa. Nyamaza basi, usilie. Usilie mwanangu. Usilie mwanangu. Ndio ni kuvumilia. Ndio ni kuvumilia. Sawa mwanangu? Vumilia tu. Hata sisi na baba yako tumevumiliana. Usione tukiwa hapa saa hii. Ni kuvumiliana. Sawa sawa? Vumilia mwanangu.
mama.
Sasa mwanangu ukilia.
Huyo mwanaume ameniaibisha, ananitusi mbele ya mtoto.
Mwanangu. Hapana, mwanangu usilie. Unajua mwenzako sasa anakula raha zake huko, wewe ndio unaumia. Sawa sawa? Usilie. Hiyo tutaiongea. Hiyo itaisha. Sawa sawa? Kama ni mtoto school fees atamlipia. Tutaongea hiyo maneno atasikia. Sawa sawa? Hakuna mtu hasikiagi maneno ya watu wazima. Sawa sawa? Sawa.
Nafahamu Kipupu ananipenda tena sana ila sitawezana na hii mimba. Nitaweza kuanza maisha tena upya.
Joy, kuja.
Yes, ma'am.
Chaki kuja nimtengenezee fruits.
Sasa leo ulienda shule? Haukwenda shule leo? Utaenda lini shule? Kesho. Umefanya homework? Oh, mama alikufundisha vile utafanya? Oh, hiyo ni mzuri. We ni mtoto mzuri. Na mwalimu wenyu wa mathematics anaitwa nani? Mko na mwalimu mmoja peke yake? Oh. Ile exam ya last term ulikuwa namba ngapi? Ulikuwa namba 1. Mama Joy, huyu mtoto ananiambia alikuja namba 1 na hujawahi niambia kwa nini?
Eh? Aha. Ah, mbona wewe usimuulize? Si ungemuuliza ndo akwambie.
Sasa hii ndo najua, sijawahi jua.
Sasa unaona ubaya wako ni venye utakangi kukaanga na watoto. Hiyo ndo shida.
Hapana, unajua mtoto akikuja namba 1 Mama Joy, nafaa nijue ndo ninunue zawadi nilete.
Aha. Sasa unaona shida ni unakuja late kulala, yeye anaamka asubuhi anaenda shule.
Hata tukilala tunaweza niambia tu.
Eh.
Kwani ukilala mdomo pia imelala?
Haukuniulizia? Hapana, ni venye hukuniulizia.
Oh.
Ehe.
Kwa hivyo ni kama ulisahau.
Eh, pole.
Ah, hiyo pia inakubalika.
Mhm.
Sawa sawa. Mama, utakula machungwa, si ndio? Mpatie yote akule.
Si unachukua tu pole pole. Lakini inakuanga ulafi.
Sawa.
Pole pole tu. Haya, karibu pia.
Ah, mimi nimetoka kula saa hii.
Ah, si ni fruits, si ati ni kichakula.
Labda tu nionje, labda tu nionje.
Eh.
Na ni juu ni ya mke wangu.
Haya, sawa tu. Haya.
Asubuhi next time ukikuja namba 1 nitakununulia zawadi kubwa. Na bado sijasahau hii, nitakuletea baiskeli. Sawa? Promise.
Mwambie asikose. Mwambie asikose.
Sitasahau, sitasahau ma'am.
Mhm.
Sawa.
Ni tamu.
Asubuhi.
Yes, Maria. Zima. Yes, sema. Ah, sasa zunguka hivi. Kuja hapa kuna njia lakini tutazunguka hivyo kuja upitie hapo. Sawa sawa. Ah, karibu karibu. Karibu ukae hapa.
Nieleze.
Sasa mimi manake nilikuwa nataka kuona hapa umeandika cyber
Nasomesha kompyuta.
bado nataka kujua mambo ya kompyuta,
Zote tunakupa. Tunakupa hapa. Hapa hata kuna hii form yetu hii ambayo unaona mambo ya kusoma, unajisajili na hii form. Alafu kujisajili kwa hii form hapo unajaza. Tumeweza tunakuingiza kwenye darasa letu. Sawa? Tunaita Sachem Computer College eh? Na kuna hizi branch tofauti tofauti ambao hii ni moja baadhi ya zile zingine. Hapo umeona namna gani?
Sawa, nilipenda ina. Sasa niulize kama ni certificate pesa ngapi?
Certificate ni 3,000, diploma ni 5200.
Hutaki kupunguza hata kidogo?
Mambo ya kupunguza. Mambo ya kupunguza sio mbaya, tunaweza kupunguzia.
Nipunguzie angalau nisome. Maana nimependa hii shule.
Ni nzuri?
Ni nzuri kabisa.
Hata wewe umependeza.
Nimependeza kabisa, pia walimu wako sambamba, wako chonjo.
Kweli ninavyokuona hapa. Umependeza.
Hey, stop. Hey, we, hey.
Unapendeza.
Hey, alafu sasa wadhani mimi ni kama wanawake wengine. Wewe kwanza tumegundua siri zako zote.
Gani tena?
Unadhulumu wasichana hapa wote. Hey! Unadhulumu wasichana hapa.
Wewe, pia ongea pole pole.
Hakuna kutulia. Huu anapenda wasichana. Kazi ni kuwasumbua tu, hakuna kitu kingine anajua.
Nini?
Hakuna. Mimi mwenyewe mimi mgeni hapa na wajifanya sasa watu wa kutongoza. Hakuna kutulia. Hakuna kutulia hapa. Mbona wafanyie hivyo wanawake?
Hapana, nimefanya nani?
Mimi mwenyewe kanifanyia mimi mwenyewe mgeni.
Mbona sijakuona?
Hapana, hujaniona na nimekuja kukaa na yeye hapa hivi.
Sasa nimekuelezea kuhusu hii mambo ingine unafikiria wapi?
Hapana, wewe mwenyewe unataka kunibusu hapa.
Jamani wanafunzi, tumtulie.
Wewe.
Hapana, wanataka kunibusu hapa. Hakuna. Hapana, anadharau wanawake sana. Mimi hapa ananitumia.
Hapana, hakuna shida.
Hapana.
Hakuna shida.
Ashikwe huyu anatumia watu vibaya.
Vipi?
Hapana, wewe wapenda anasa sana.
Hapana.
Wewe wapenda anasa sana wewe.
Angalia nguo, vipi? Angalia. Sasa angalia.
Wapenda anasa sana.
Jamani, vipi? Sasa vipi?
Hata mshahara wangu nakwambia siku hizi anilipi huyu. Pesa hapa ukijifanya unanipunguzia hapa.
Sasa kama mnagonga hata mpaka angalia sasa hivi mmenimwaga mimba.
Unajifanya wanipunguzia hapa na tunakujua vizuri sana.
Mmenitoa mpaka damu Mmenitoa mpaka damu.
Kabisa.
Tulipe.
Utadhulumu tena wanawake tena. Hii ni ya mwisho, hakuna.
Sasa nini? Hapana, mimi sasa nina shida gani nimefanyia?
Kazi ni kusumbua, kazi ni anasa tu, hakuna kitu kingine. Hapa watakata kunibusu.
Hapana, mimi sijafanya hivyo.
Umefanya hivyo.
Hapana, sasa mbona mpaka mmenifanya hivi?
Wafanya hivyo.
Eh? Mbona mnifanya hivyo? Eh? Wewe mnafanya hivyo? Wewe
Apelekwe huyo, anasumbua wanawake.
peleka yeye.
Na corruption sana. Apelekwe.
Niko Chapwe, chapwe,
Achapwe, achapwe. Wanawake.
chapwe, chapwe.
Kwe. Utadhulumu tena tena wanawake.
Wewe.
Chukua mpeleke.
Shida nini hapa?
Anadhulumu wanawake kila saa.
Anafanya nini? Amka kijana. Amka. Vipi nini shida hapa?
Peleke huko, ameshinda akisumbua wasichana na anasa.
Nini shida hapa? Twende, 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 twende kijana.
Mimi hapa anajaribu kunibusu hadi.
Twende.
Majanga
Majanga must die.
must die.
Nakwambia mlipi mshahara, he must die.
Hapa anajaribu kunibusu. He must go.
He must die. Kwanza nabeba ile pesa yake yote iko hapa.
Rafiki yangu, tumetoana mbali lakini tunashukuru kwa hizo masiku zote. Tutasema nini rafiki yangu?
Hiyo rafiki yetu ni ya kitambo, tumejaribu
Tumejaribu sana. Kutoka lini?
kutoka kitambo
Tangu zamani hadi leo
na mpaka wa leo, na tunaendeleza hatuko.
na tunaendelea.
Sasa mko poa? Mimi niko poa. Salama kabisa. Siku hizi najihisi raha. Tangia majanga akamatwe. Maisha imekuwa nzuri sana.
Kwanza mimi nimekuja kuhakikishia kwamba hiyo kazi yote nimemaliza. Huyu Majanga hajaifanya mkurugenzi mkuu, nishamkomesha. Nilikuwa naambia rafiki yangu Kipupwe, usiwe na issue yoyote, usiwe na shaka, tumemfunga gerezani na hata kaa huko gerezani mpaka miaka 30. So msikuwe na issue, msikuwe na issue, msikuwe na issue.
Huyo ataozea huko gerezani.
Kwanza yeye unajali, unajua alikuwa anatumia mamlaka vibaya, lakini
Nakwambia siku hizi dadangu raha.
raha naona
Najiona raha. Sina stress tena.
kuwa na stress
Nakwambia hiyo kazi ilikuwa ngumu.
tumekomesha. So mimi naomba niondoke niende angalau nione kanda Mungu atanijalia tena.
Shukuru. Nashukuru sana. Umenifaa sana dadangu. Asante sana. Wow. Si hivyo?
Will you marry me, please?
Yes.
Hii ni pete ya uchumba nikuvalishe. Nakupenda sana mpenzi wangu.